Mambo vipi mwanamichezo kutoka Skylight Sport, karibu katika moja ya vipindi vyako pendwa vya makala kutoka hapa Skylight Sport. Na makala hii ya leo itaangaza makombe yenye thamani ulimwenguni. Ni makombe ambayo yameweza kupewa thamani kubwa. Makombe yako mengi ambayo yameweza kupewa thamani kubwa, na leo hii mchambuzi wako Halfani Jeyara nimekuletea idadi ya makombe 10 tu ambayo yanasadikika kuwa ni mmoja kati ya makombe ambayo yakawa na thamani kubwa ulimwenguni. Na makombe haya 10 niliyokuletea nitaanzia nambari 10 mpaka kufika nambari 1. Na nambari 10 ni Larry O'Brien. Hili ni kombe ambalo hupewa bingwa wa michuano ya NBA, National Basketball Association. Ni mashindano ambayo hufanyika kule nchini Marekani, na bingwa wa NBA huweza kujichukulia dola takriban dola za Kimarekani 13,500 ambazo zinaweza kuwa sawa na euro 10,000. Na kombe hili lilianzishwa mwaka 1977 na lina uzito wa kilogramu 6.6 na ukubwa wa sentimita 61 tu, na madini yaliyotumika kutengeneza kombe hili la NBA ni silver pamoja na gold. Na kombe ambalo nashika nambari 9 ambao nilioipa nafasi ya nambari 9 ni European Championship au wengi wakifahamu kama michuano ya Euro. Na michuano hii ya Euro kombe lake lilitengenezwa kabisa mwaka 1960, lakini kwa sasa kombe tunalolitumia lilitengenezwa mwaka 2008 na uzito wake ni kilogramu 8 na lina ukubwa wa sentimita 61, na material yaliyotumika kutengenezea kombe hilo la Euro au European Championship ni material ya silver. Kombe ambalo nashika nambari 8 ni Commissioner Trophy ambalo hutumika kwenye mashindano ya Major League Baseball, mchezo wa mpira wa magongo ujulikanao kama MLB kule nchini Marekani. Na michuano hiyo au kombe hilo la Commissioner Trophy limetengenezwa kwa material mengi ya gold pamoja na silver na lilitengenezwa mwaka 1967. Lina uzito wa kilogramu 14 tu na thamani yake ni 19,000, thamani yake ni dola za Kimarekani 19,309, ambayo thamani hii hupanda kwa bingwa ambaye anakuwa ndiyo kwa mara yake ya kwanza anachukua kombe hili, yeye hupewa dola za Kimarekani 2,500, lakini bingwa huyo atakapokuja kulichukua kombe hili kwa mara ya pili thamani hushuka na kuwa 19,309 ambazo zinakuwa sawa na euro 15,000. Kombe lingine ni ICC Cricket World Cup Trophy ambao ni mashindano ya dunia, kwa kirefu inaitwa International Cricket Council ICC. Lakini mashindano haya ya dunia kwa upande wa cricket, kombe hili lilianzishwa mwaka 1999 ambayo ni sawa na michuano ya kwanza ya kombe hilo la dunia la cricket iliyofanyika pale nchini England. Michuano imeanzishwa mwaka huo huo 99 na kombe hili la ICC World Cup limeanzishwa mwaka huo huo 1999. Kombe hili la ICC lina uzito wa kilogramu 11 na ukubwa wake ni sentimita 60 na thamani ya kombe hili ni takriban dola za Kimarekani 30,000 ambazo ni sawa na euro 23,500. Nambari 6 ni Super Bowl au Vince Lombardi Trophy. Kombe hili hupewa bingwa wa mashindano ya National Football League NFL. Hii ni michezo ambayo huchezwa kule nchini Marekani, na kombe hili hupanda thamani kila baada ya miaka kadhaa, kwamba bingwa wa mwaka huu hatakuwa sawa na bingwa wa miaka mitatu hapo baadaye. Na thamani ya kombe hili ni takriban dola za Kimarekani 2,000 sawa na euro 16,000, lakini thamani hii huonekana imebadilika kwa sasa kwa sababu imefikia takriban dola za Kimarekani 50,000 sawa na euro 40,000. Na material ya kombe hili ni silver na lilitengenezwa mwaka 1967 na lina uzito wa kilogramu 3.2. Nambari 5 ni Stanley Trophy. Stanley Trophy ni kombe ambalo hupatikana kwenye mashindano ya Canadian National Hockey. Ni mchezo wa magongo au mpira wa magongo ujulikanao kama NHL. Na material ya kombe hili la Stanley Cup ni material ya silver na lilitengenezwa mwaka 1892. Huenda ikawa ni moja kati ya makombe ambayo yana umri mkubwa au tuseme ni makombe ya zamani, na ukubwa wake ni Sentimita 89.5. Tunaona ukubwa wake pia ni kubwa na uzito ni kilo 15.6, na kombe hili ni la zamani kama nilivyokuambia, na thamani yake ni dola za Kimarekani 23,478 ambazo zinaweza zikawa sawa na euro 18,000. Nambari 4 ni BNP Paribas Fortis au Diamond League Trophy. Kombe hili ni la mashindano ya Diamond Games, na mashindano haya ya Diamond Games huwakutanisha wakina dada pekee katika michuano hii, na michuano hii hufanyika kila baada ya miaka 5, lakini kwa sasa michuano hii imeweza kusimama tangu mwaka 2007 alipopatikana mshindi wa mwisho Amelia Mauresmo ambaye aliweza kutoa taji hili na kupewa taji hili moja kwa moja mwaka huu 2007, na 2008 kombe hili limeweza kutengeneza kombe lingine kabisa likiwa ni jipya kabisa, na material ya kombe hili ni gold pamoja na silver, na lina uzito wa kilogramu 4.5 na thamani ni milioni dola za Kimarekani 0.3 sawa na euro milioni 1. Kombe lingine ni Borg Warner au Borg Warner Trophy. Kombe hili huchezwa katika michuano ya Motor Sport kule Indianapolis, na material ya kombe hili ni silver na litengeneza mwaka 1936. Ukubwa wake ni sentimita 163 na ni zito kwelikweli kwa sababu lina uzito wa kilogramu 45. Kombe hili hupewa bingwa mashindano hayo niliyokuambia pikipiki, na ni moja kati ya makombe makubwa duniani kwa sababu nimekwambia lina sentimita 163 na kilo 45, na thamani ya kombe hili ni takriban dola za Kimarekani milioni 1.3 sawa na euro milioni 1. Kombe ambalo linashika nambari 2 kwa thamani kubwa duniani kati ya makombe 10 niliyokuandalia leo hii ni Woodlawn Vase. Na kombe hili hupewa bingwa wa mashindano ya mbio za farasi, na mbio hizi za farasi hufanyika sana kule Amerika ya Kusini, na mashindano haya yalianzishwa baada ya vita wenyewe kwa wenyewe kule Amerika ya Kusini. Kombe hili lina material ya silver na lilianzishwa mwaka 1860 na thamani yake ni milioni 2.5 dola za Kimarekani sawa na euro milioni 2. Kombe ambalo linasadikika kuwa na thamani kubwa duniani kote kuliko makombe yote. Mashindano yake ya kwanza kabisa yalianzishwa mwaka 1930 kule nchini Uruguay, na Uruguay wenyewe ndio walikuwa mabingwa wa kwanza kabisa kuweza kutoa kombe hilo linalosadikika kuwa na thamani kubwa sana ulimwenguni. Lakini tutazungumzia kuanzia mwaka 1974 ambapo kombe jipya liliweza kutengeneza, na sisi ndio kombe ambalo tunaamini kwa sasa lina thamani kubwa kuliko makombe yote duniani. Ni kombe la dunia, FIFA World Cup. Kombe hili ambalo ni jipya lilitengenezwa mwaka 1974 na msanii kutoka kule nchini Italia. Huyu ni msanii wa uchoraji na uchongaji Silvino Gazzaniga, ambao ulikuwa ni mwaka huu wa 1974 baada ya kombe lililotengenezwa mwaka 1930 kupotea kule nchini Uingereza. Kombe hili lina ukubwa wa sentimita 35.6 na lina uzito wa kilo 6.175, na bingwa wa sasa wa kombe hili ni timu ya taifa ya Ufaransa. Mimi ni mmoja kati ya wachambuzi wako hodari kabisa kwa sasa kutoka hapa Skylight Sport. Nikuombe nikusihi usisite kusubscribe channel hii ya Skylight Sport ili uweze kupata habari kemkem za kisport, ikiwemo uchambuzi wa kandanda na mambo mengine mengi ya usuo michezo na burudani. Alamsiki.